Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda sana kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion tuna upload video za mishono kila siku. Kwa hiyo utakapokuwa una subscribe itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu utakuwa haupitwi na taarifa zetu kila tunapokuwa tunaweka video hapa. Lakini pia usiache kucomment, kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Sasa vipenzi vyangu, siku ya leo siku ya leo ni ya moto jamani, moto kidogo, yani mimi mwenyewe pia siku ya leo naiogopa. Okay, ipo hivi. Siku ya leo tutadeal na mishono ya sketi na blouse, lakini sketi hizi na blouse ni sketi za vitambaa na blouse zake za vitambaa. Tumezoea kuona kwamba sketi zinavaliwa kwa magauni au mini dress, lakini siku ya leo mabadiliko yanakuwepo ndani ya TZ. Tutaweza kuona sketi na blouse za vitambaa. I hope ndani ya video hii utaenjoy sana kuweza kuona mishono hiyo ya sketi na blouse ilivyokuwa mizuri na ya kuvutia. Kwanza kabisa nataka niwaambieni kitu kimoja. Unapokuwa unashona ama una design mshono wa sketi na blouse wa kitambaa, lazima juu iwe ni top. Ikiwa ni ndefu huwa haipendezi sana, lakini juu lazima iwe top, chini inatakiwa uwe mwamvuli. Unaweza kuweka ngazi mbili, ngazi tatu, ni vile mwenyewe tu utakavyopenda, lakini hususan inapendeza sana ya juu iwe top. Mfano kama hiyo hapo tunaona. Unaweza kuwekea na elastic katika tumbo hapo ili tu kuleta mvuto wa ile nguo yako. Pia unaweza kushona, hiyo ni sketi na blouse mpendwa. Lakini sketi hii na blouse ilikuwa kama gauni, then ndani unaona tumevaa suruali. Kwa hiyo sketi na blouse mara nyingi huwa zinapendeza ziwe top. Sketi inakuwa ni ndefu, inakuwa ni sketi ya kumwaga, aidha unaweza kuchukua mwamvuli au unaweza ukavaa ikiwa na marinda, lakini chini sketi inatakiwa iwe ya kumwaga. Yani fundi asibanie kitambaa, tunaitaga hivyo. Yani fundi usibanie kitambaa. Kwa hiyo yani kitambaa kinakuwa ni kikubwa, lakini pia kuna aina nyingine za mishono mizuri kabisa kama hivyo ambavyo nimewaambieni, lazima iwe sketi ya top pamoja na sketi inakuwa ni ya mwamvuli. Tukienda katika hiyo hapo nguo, angalieni jamani, hiyo muonekano wake wa juu kwanza. Lastiki ipo juu na lastiki ipo chini. Umeona hapo sketi yake ni ina elastic. Kwa hiyo katika mishono ya sketi na blouse ni lazima utumie elastic. Either unaweza ukatumia elastic katika top au unaweza ukatumia elastic katika skirt. Hivyo ndivyo ambavyo inakaa vizuri, sketi yako inakuwa vizuri sana na lazima iwe top. Kwa hiyo kama wewe hutaki kuonyesha tumbo mpendwa wangu, tupishe tu hapa kwa kweli, maana hizi sketi zote ziko za moto. Lakini pia kama hutaki kuonyesha tumbo, zipo sketi ambazo hazionyeshi tumbo. Unakuta sketi ina belt, unaweza ukachomekea na ukapendeza kabisa katika muonekano wako. Kwa hiyo unaweza pia ukachomekea kama hivyo, tunaona hapo belt unachomekea alafu inakuwa juu ina belt. Kwa hiyo ile belt, either belt inaweza ikawa ni inchi 3, sana sana inakuwa inchi 3 ndio inakuwa inapendeza sana. Sababu belt kidogo inakuwa ni kubwa. Lakini pia unaweza kuweka belt ya inchi 2. Ni vile ambavyo mwenyewe utakavyokuwa unapenda. Lakini belt ikiwa kubwa, ukiwa kama unavaa sketi ya kuchomekea, belt ikiwa kubwa inakuwa ina muonekano mzuri. Yaani inaonekana ina muonekano mzuri. Muonekano wake kupendeza. Lakini pia kuna aina nyingine kama hizo white, lakini zimechanganywa na gold. Kwa hiyo hizi zote ni sketi nzuri, zina muonekano yani mzuri, ngazi tatu. Tunaona hapo tumevutia marinda vipande vitatu hivyo, tumevutia marinda katikati pamoja na chini, lakini pia kuna tight kama hiyo, na inapendezaga sana sketi hizi ukiwa umeweka mpasuo. Hakuna, unaweza pia usiweke mpasuo jamani, sio lazima kuweka mpasuo, ila ukiweka mpasuo inakuwa ina muonekano mzuri kidogo. Umeona, kwa sababu haya mavazi mimi naweza nikasema kwamba mavazi haya ni ya kishua. Washua wengi huwa wanavaga haya mavazi.
Kama wewe unapenda magauni marefu, aise, leo unakosa bahati, leo unakosa mambo mazuri, lakini bado hauwezi kukosa mambo mazuri. Sketi bana anaweza akavaa mtu yoyote yule akapendeza na akawa na muonekano mzuri. Sio lazima uweze kuvaa top. Unaweza tu ukavaa shati yako ndefu, ukachomekea, lakini tu hakikisha kwamba ya top ya juu haiwi kubwa ikapita ya chini. Umeona eh? Yaani top ya juu inatakiwa hata kama ni blouse, blouse yake inatakiwa iwe ndogo, iwe inakufit ili ukichomekea ile sketi inaonekana vizuri. Lakini pia kuna sketi nyingine ni vile vifupi, tunaitaga min. Umeona eh? Vimin vya mwamvuli. Lakini pia kuna hili vazi. Jamani, hili vazi ni nzuri, asiambieni mtu, ni nzuri sana hili vazi. Lina muonekano mzuri wa kuvutia sana. Tukienda hapo kuna hilo vazi jingine hapo pia lina muonekano mzuri, lina muonekano wa kupendeza sana hapa. Hapa tunaona hapa hizo zote ni mini hapa ambazo tunaziona ni mini. Hapo tunaona hiyo, unaona huko nyuma palivyo eh? Ehe, hapo nyuma palivyo jamani, hizo XX huko aisee, X ni nzuri, zina muonekano mzuri sana. Sasa vipenzi vyangu, katika video hii ambayo nimeweka hapa, mimi ninachokihitaji ni comment na like na share. Unaweza uka-comment kuandika chochote kama mishono sketi na blouse imekuvutia, unaweza ukaandika. Au pia kama unaweza pia uka like hapo, ukabonyeza kitu like kwamba mishono yote ambayo nimeiweka hapa ni mizuri na inapendeza sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, mishono hii yote ni mizuri jamani. Siambieni mtu, sketi na blouse za vitambaa ni nzuri sana, zina muonekano mzuri wa kuvutia, zinapendeza sana. Mishono hii ni mizuri, inavutia sana. Na pia ina muonekano mzuri jamani, kama hivyo tunavyoona. Kama nilivyowaambieni jamani, nilikwambia kwamba kama unapea haupendi kuonyesha tumbo, unaweza ukaweka mshono wako wa skirt na blouse, lakini ukachomekea kama hivyo ambavyo tunaona hapo, ameweza kuchomekea na amekuwa na muonekano mzuri ukiweka lesi. Yaani ni vile ambavyo wewe mwenyewe utakavyokuwa unaupenda mshono wako na vile ubunifu wako wewe mwenyewe utakavyokuwa mzuri. Kwa hiyo vile mwenyewe ambavyo utakavyokuwa unapenda ndivyo ambavyo sketi yako na blouse itakavyokuwa unataka. Unaweza pia ukaweka kama hivyo tunavyoona huko juu huko, ameweza kuwekea ngazi tatu. Lakini pia kuna aina nyingine ya mshono kama huo plaining. Jamani, plaining pia zinashonwa eh. Ehe, unaweza pia kuchanganyia rangi kama hivyo skirt na blouse, ukawa pia una muonekano mzuri na wa kuvutia jamani. Mambo haya ni mambo ya TZ Fashion. Kama wewe hauja subscribe channel yetu, basi subscribe sasa hivi ili usipitwe na mishono yetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana tuna upload video za mishono ya kisasa kila siku. Kanga, batiki tunaweka hapa ili tumpendo wetu uweze kuenjoy katika video ambazo tunaziweka hapa. Na kila kitu cha TZ Fashion tunaweka hapa mishono mizuri ya kupendeza. Mimi vipenzi vyangu sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba nawapenda sana. Asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana kwa kushare, kulike na kucomment. Mungu awabariki sana. Asanteni sana vipenzi vyangu, nawapenda wote. Tukutane next video. Kuna mambo mazuri sana ya kuvutia, kuna mambo mengi sana mazuri, tutaweza kuona mambo mengi kuhusiana na fashion, chui chui imerudi, yani kila kitu kipo vizuri sana. Hivyo basi niwaage, bye bye. Tutakutana katika next video. Asanteni sana kwa kunisikiliza.